Hata saa hii hapa nimebeba certificate za wale ambao tunaenda kuajiri kazi. Unajua, mimi nataka kushukuru watu wa Ol Kalou kabisa. Hii by election wameamua wasimame na msimamo, na hiyo ndio kitu ambayo tunahimiza nao wa Kenya, msimame na msimamo, na hiyo ndio slogan ambayo tunataka wanasiasa wengine waweze kuhimiza. What I want to tell and I want to challenge the CS of Interior who is dealing with things of security inland this house of Kenya. I want to tell you, Kipchumba Murkomen, wacha kupima Wakenya ati mnashika goons. Wacheni kupima Wakenya that mnashika goons that daily basis, magoons, namba ya magoons inaongezeka. Walianza wakiwa 14. Sasa hivi jana unit imeongezeka imefika 150. Je, ikifika wakati wa election, hii namba tunaona kama itaongezeka na itakuwa 1 million. Na mkishaweka goons wakuwe 1 million na polisi wetu hata wafike 200,000. Are you seeing this thing will become a terror after the election? What I want to tell our leaders, we should take the example of Baba Raila Amolo Odinga. Kiti ni kubwa kukuliko. Kiti ni kubwa kuliko Mkenya yoyote. Sasa isifike mahali tunataka kupigana na kuuana. Na vijana wenzangu, kazi ya goon sio mboka. Haukupelekwa shuleni, haukuziwa ng'ombe ukuwe goon. Ni aibu sana mamako anakuona kama wewe ni farasi wa serikali ama wewe ni farasi wa mwanasiasa, unakimbizana kuua watu. Na hii tabia ambayo mnafanya saa hii, mjue mutatumika, baada ya kutumika mutauliwa. Na kama nadanganya, naweza kukuletea mfano. Kama wewe ni kijana, Mungiki ilifomiwa. Baada ya Mungiki kufomiwa, baada ya kufanya zale sarakasi zake zote, waliform another unit ambayo inaitwa Mungiki. Mungiki iliua Mungiki. Sasa kama wewe ni kijana unajua unafomiwa goon, ujue utauliwa tu na goon. Polisi watavaa masare za magoons, wataanza kuwaua. We don't advocate for war in this nation. We are urging all the politicians. Hata mimi ni mwanasiasa, lakini sifai kutumia vijana wenzangu vibaya. And this thing is going for all parts. Mtu yote, mwanasiasa yoyote, uwe wa government uwe wa opposition, hatutaki masaragasi za vita katika nchi yetu. Na kama hiyo itabidi mlete hiyo vita, basi mimi nataka kwenda kutoa order tukose kupiga basi kura, na nyinyi wote mubaniwe, nikuwe rais wa nchi hii. Juu hata mpya anaweza kuwa president. Yes, kama mwezi leta amani takot, hawa candidate wote wabaniwe, kuanzia Ruto, kina Kalonzo wote, hata mimi naweza kuwa rais wa nchi hii kama hawezi leta amani. What we want is peace in this nation. Na kama mwezi leta amani, mtuambie. Yes, na vijana, ukijua unatumika kama goon, ujue wewe share yako inaisha. Mwanasiasa atakutumia, ukienda kwa ofisi yake akupatie kazi, hata ikupatia. Maguni wenye wameprosper wanahesabika. Only Gaucho na yeye pia anajua vile alimianda kukuwa surgeon, fake surgeon. So hakuna mahali popote kuwa goon utai prosper. Ukidhani ati utakuwa goon prosper kama Gaucho, hiyo ni shauri yako. The second thing, mimi nataka kusema hivi, ikulu yetu wache kutumiwa vibaya na William Samoei Ruto. Hii mambo ya kuita watu wa Ol Kalou siku ya Jumatatu on Wednesday ati wakuja wakae katika State House, wadanganye na pilau na nyama ya ostrich, ati ndio sasa wakifika wapige kura kwa mlengo wa mtu wako. Hiyo si siasa. And Ethekon must ban the UDA candidate with immediate effect. Iwezi kuwa ati hiyo ni bribery. Saa hii ukiangalia kila news 10 billion is being used pale kwa hiyo by election. If a simple mathematics, I want to ask Kenyans, if 10 billion is used in Ol Kalou, just a by election, what about the general election? Means that Ruto will use 100 billion. Na hiyo ni wastage. Hiyo ni wastage. We want this money ambayo mna waste saa hii, muweke kwa mabarabara, muweke kwa madawa. Saa hii at least the health care yetu inafaa kukua kama Cuba. We should not do our comparison with countries like Uganda, like Tanzania. We should now talking about the being a first class. Ati sisi wa Kenya kitu ambayo tunavunia, rais wa nchi hii anavunia ni kupewa hii mambo ya Ebola, quarantine, vitu za free free. I think we should upgrade. We should upgrade. Hii mambo ya wastage inafaa iishe katika nchi hii. The misuse of money. By election ifai kukua 10 billion. Na Ethekon, you need to talk about this issue. Kama hii ni just nini, niliona juzi rais wa nchi hii anafaa kutumia kitu inaitwa 14 billion. Na wewe unataka kutumia 10 billion. Mimi nataka kumaliza nikisema hivi. Mimi nikiona kama hii ujinga inaendelea, Mimi heri muniuzie share yangu ya Kenya, basi nihame Kenya. Asanteni sana.
Share yako ni ngapi?
Share yangu.
Naweza kupea uhame.
Sasa hapa.